Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watukufu wa Islam popote pale mlipo, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima mimi na wewe mpaka hivi sasa. Ndugu zangu, nipo na mada ambayo nataka nizungumze, yawezekana ikawa sio ngeni masikioni mwako, lakini kila siku watu wanaingia katika mtandao wangu na maybe yawezekana ipo siku ambayo kuisikia. Na hii mada nilizungumza lakini sikupata majibu yaliyokuwa sahihi. Nimeona nirudie ili ninyi wa Kristo na watu wengine wanaonitazama yawezekana mkawa na majibu yaliyokuwa sahihi. Cha kwanza, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia neema ya kuwa Muislamu, na ya pili namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kuwa ndo kitabu pekee ambacho ni kitukufu na kimejitaja ndani ya Qur'ani. Katika Qur'ani 17:105 ipo sababu Qur'ani yenyewe inajieleza. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani,
hii ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tukateremsha Qur'ani.
Yaani Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuleta haki duniani ndipo akateremsha kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa kuna vitabu vingine vya wenzetu ambavyo venyewe havijulikani vimetoka wapi, yaani kipo kipo tu, hakijulikani kimeletwa na nani au chenyewe, yaani kwanza chenyewe hakijitambui. Yaani ni sawasawa na mtu aje kwako, maybe ni mgeni, umuulize bwana, wewe umetoka wapi, umetumwa na nani? Yeye mwenyewe hajui katoka wapi wala katumwa na nani wala kaletwa na nani. Sasa swali ambalo nataka niulize kwenu ndugu zangu wa Kristo, hii Biblia aliyetamka iitwe Biblia ni nani? Yaani aliyetaja hichi kitabu kiitwe Biblia ni nani? Kwa sababu si kwenye Qur'ani ziko chapter 114 haijawahi kubadilika tangu iwe hivyo. Lakini katika Biblia ambayo anatumia KKT Lutheran, unakuta ina mkusanyiko wa vitabu 66. Katoliki wao vitabu vyao vipo 75 ndani ya
Biblia. Sasa mnachanganya kitabu cha Mungu hakitaki kuwepo. Kitabu cha Mungu kijitaje kwamba mimi ni, kwa sababu kitabu cha Mungu hakitaki kuwepo. Kitabu cha Mungu kijitaje